Wakazi kutoka eneo bunge la Mlima Elgon wameonywa dhidi ya kufanya shughuli zozote katika msitu wa Elgon. Marilyn Masika na taarifa hiyo.
Naibu Kamishna wa Cheptais Philip Sigei amesema watachukua hatua kali dhidi ya yeyote atakayejihusisha na kilimo katika msitu wa Elgon, huku akiwaonya wananchi dhidi ya matapeli wanaodaiwa kuwaandikisha wakazi ili wapate ardhi kwenye msitu huo.
Tapeli ambayo waenda wakidanganya wananchi ya kuwa ati wako na uwezo wa kuwapatia hao shamba msitu, wakienda wakisanyasanya pesa. Na hiyo tumeambia wananchi, hiyo ni uongo, hakuna mambo kama hayo. Hakuna mtu amepewa idhini kusanya pesa kwa wananchi na hakuna shamba inapeanwa kwa msitu. So yeyote mwenye anapeana pesa utapeana tu kwa idhini yako na utapoteza.
Aidha, amedokeza kuwa afisi yake haijapata fahamu kuhusu zoezi la kuwasajili wakimbizi wa ndani kwa ndani na kuwaonya wanaoendesha shughuli hiyo watakamatwa na kufunguliwa mashtaka.
Lakini tumeweka askari wetu vile tumekuwa security team waanze kushika hao watu kama hao, na tumeuliza wananchi wasaidie kuleta report, kupasha hao security agents habari kuhusu wale watu watapeli ambao wanasanya pesa wakidanganya ati watapea hao shamba. Vile vile tumeongea juu ya yale ma IDPs. As at now hatuna IDPs, mambo ya IDPs. So wenye wanajifanya wanasanya pesa ati kuna pesa ya kupatia na IDPs, hakuna mambo kama hayo.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Marilyn Masika.